Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia sasa hapa tumefika kwenye maneno gani hasa mwanadamu ambayo nakushauri haya yachukue ni kama breakfast yako, kama lunch yako na kama dinner yako. Yaani haya maneno huwa unayatamka asubuhi, mchana na jioni. Alafu nakupa wiki hii moja utaniambia kwamba ni matokeo gani umeyapata. Utakuja ucomment hapo ili tuone namna ya kuendeleza maisha yetu yazidi kuwa ya thamani. Sasa haya maneno ni maneno ambayo yatakutambulisha hapa duniani, yatakupa kibali kila mahali, yatakufanya ung'are kila mahali, na kila kilicho chako kilishawahi kuibiwa kwa njia za kutatanisha, sasa natamka kitarudi leo leo, wala hakitochelewa. Ninasema kwamba lolote unalolihitaji sasa limepatikana na utalipata na litakufanikisha. Chochote kilichokuwa kinakupa changamoto kwenye maisha yako, sasa milango imeshafungua. Sasa unaweza uingie na upate chochote unachokihitaji. Maisha yako sasa sio yamefungwa tena, yako huru. Una uwezo wa kuenjoy, kufurahi na kwenda sehemu yoyote duniani unakotaka. Na sasa una uwezo wa kufanya biashara yoyote, kuanzisha mradi yoyote na kufanya jambo lolote unalolihitaji. Sasa limeshafunguka na litafanikiwa. Sasa nakwambia una uwezo wa kufanya mambo makubwa ya kuishangaza dunia, hata yale uliyokuwa unayaogopa sasa nenda uyajaribu na kupa uhakika kwamba yatafanikiwa. Lakini ili hayo yote, milango yote ifunguke kwenye maisha yako, chukua hii dozi, utakuwa unaitumia mchana, asubuhi, mchana, jioni, kila siku ya Mungu, na kupa uhakika ndani ya wiki moja utanipa matokeo. Kitu cha kwanza kabisa au cha kuwa unajitamkia, au neno la kwanza kabisa la kuwa unajitamkia, sema hivyo kwamba mimi ni mwana wa mfalme, hivyo mimi ni mfalme. Kisha kuwa ni mwana wa mfalme yule aliye juu, ina maana una kila hendi, una kila nguvu ya kujitamkia na kufanya jambo lolote hapa duniani. Usiogope, unajua ngoja, yawezekana kuna kitu ukijue. Woga ni ile hali fulani unaitengeneza, unatengeneza picha kwanza ya kitu, unakipa nguvu fulani ya kukuumiza, alafu unakiweka kwenye maisha yako. Huo ndo woga. Kwa woga huwa ni kitu, ni nothing zaidi ya mawazo. Woga ni nothing, yani mawazo tu ambayo umeyatengeneza, umeyawekea picha na unayaweka kwenye maisha yako, unahisi sasa hili jambo linakutokea. Kumbe hilo hilo ni nothing, una uwezo wa kulisema toka likaenda. Kwa sasa anza kusema hivi, mimi ni mwana wa mfalme na nitakufanikiwa mimi kwa sababu ni mfalme pia. Hilo ni neno la kwanza, naomba ulitumie kwa kina na kila siku ya Mungu, na hii itakusaidia sana. Lakini jambo au neno la pili ambalo lizingatie, usilikwepe wala kupepesa macho na kulipuuza. Sema mimi nina nyota ya kung'ara. Ukishasema una nyota ya kung'ara, ina maana kama lilikuwepo giza lolote, aidha limewekwa na wewe kwa kufanya vitu fulani fulani vya ajabu, au limewekwa na watu wabaya kwa njia zao za ajabu ajabu, au kuna vitu fulani ulivifanya basi vikakugharimu maisha yako. Sasa hapo unaisafisha nyota yako na inang'aa, inarudi kwenye chati na unaanza kushine, na kila kitu chochote unachokifanya kitakuwa kinafunguka. Kibali unapata, kazi unapata, biashara unapata, maisha mazuri. Sasa wewe ndo sehemu ya maisha yako. Lakini jambo la tatu au neno la tatu ambalo hili lizingatie, usilipuuze hata siku moja. Sema mimi nina kibali kila mahali. Ukishakuwa na kibali, ina maana utakuwa na kibali mbele za watu wa Mungu na mbele za watu wa mataifa. Kuna wale watu wabaya ambao ni watu wa mataifa ambao wamelenga kuharibu kila chochote utakachokifanya. Watu wa Mungu huenda ni wanyenyekevu kwa sababu wana hofu ile ya Mungu, hawezi wakakufanyia kibaya. Lakini watu wa mataifa wao watapigana mpaka wakuharibie ili mradi wao wafanikiwe. Sasa sema mimi nitakuwa na kibali mbele ya hawa na mbele ya hawa. Ikiwa na maana gani? Watu wa Mungu watakupa favor na watu wa mataifa watakupa favor, watake wasitake. Na hichi ndo kitu kinachoenda kutokea ukizingatia hili. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulitamke na lifanyie kazi bila kupepesa macho wala kujiuliza mara mbili mbili. Sema mimi ni bora na ni wa thamani sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Watu Watu wengi hapa duniani wamejishusha thamani, wanahisi pesa ndo ina thamani. Ndio maana mtu anaweza amuue mtu ili apate fedha. Ni watu wamekuja wakazidisha, wakaona dhahabu mara nini, kila chochote kile, hata vitu vya ajabu. Mtu anaweza eti auawe kwa shilingi 50. Sasa vitu vya ajabu eti vimepewa ubora kuliko wewe. Sasa wewe sema mimi ni wa thamani kuliko kitu chochote au mtu yeyote, kwa sababu kumbuka, kwenye ubora, ili uweze kuwa bora na kuona ubora kwenye watu, wewe kwanza inabidi uwe ni bora na umiliki ubora, ndio utaweza kuona ubora kwenye watu. Kwa hiyo sema mimi ni bora kuliko chochote, kuliko mtu yeyote au chochote hapa duniani, na hapo utakuwa bora, utafanya mambo makubwa, utakuwa na kibali na nyota yako itang'aa. Lakini jambo la tano ambalo hili usilipuuze hata siku moja, kwa sababu litakutangazia ushindi. Sema mimi ni mshindi na nimevivuka vita vyote, yani nimevishinda vita vinavyoonekana na visivyoonekana. Kumbuka hapa duniani kuna vita unapigana, lakini hujui unapigana na nani, lakini vita ambalo ni hiyo ni vita ambayo ni serious na ni hatari kuliko vita. Bora upigane na mtu unaona unapigana na mtu unampa ngumi nini, au unagombana na mtu unaona kabisa huyu we are doing action. Lakini sasa chukulia mfano, unapigana na mtu wewe hujui unapiga wapi, unarusha ngumi alafu yeye anakupiga ya jicho, unarusha ngumi anakupiga ya sikio, unarusha ngumi anakupiga ya mguu. Sasa unategemea nini? My God, utaumia sana. Kwa hiyo sema mimi nitashinda vita yote, iwe ya kuonekana kwa macho au isiyoonekana kwa macho. Ukishajitamkia hivyo, kila chochote utakachokipata kitalindwa na hakuna chochote kitachoweza kusumbua maisha yako. Lakini jambo la sita ambalo hili zingatie na lifanyie kazi kweli kweli. Sema mimi nimefanikiwa. Yaani kwenye biashara nimefanikiwa, kwenye miradi nimefanikiwa, kwenye mahusiano nimefanikiwa, kwenye kazi nimefanikiwa, kwenye kutafuta kila chochote nimefanikiwa. Hakuna chochote kitakachonikimbia, bali vitu vitanikimbilia. Utajiri hautonikimbia, utanikimbilia. Fedha haitonikimbia, itanikimbilia. Watu wazuri, watu muhimu kwenye maisha hawatonikimbia, watanikimbilia. Kila jambo zuri kwenye maisha mimi ndo kituo chake. Yote yatakuja tena kwa kupanga foleni, yananiandama kwa fujo. Na hapo nakwambia uhakika, fedha unayoitafuta usiku na mchana utaipata kwa njia rahisi. Biashara unayohitaji kufunguka, utashangaa inafunguka hata kabla hujaifungua. Unashangaa unatangaziwa, unaambiwa na mtu, njoo bana tukupe mtaji, njoo bana tukupe pesa hii, njoo bana tukusupport. Utashangaa unapata connection na support kwa njia rahisi, kwa sababu tu ya kujitamkia na kufungua milango yako ya riziki. Kumbuka, ndio maana nikwambie kitu kimoja hapa duniani, kitu kile ambacho unahangaika usiku na mchana kwamba ukitafute hicho hicho ndo huwa kinakukimbia kabisa, lakini kile kitu ambacho hujahangaika nacho ndo hicho hicho kinaandama maisha yako, na unaanza kujiuliza, oh my God, bwana mimi sijaita ugonjwa umekuja, sijaita pressure imekuja, sijaita malaria imekuja, sijaita watu wezi kuja kuvunja na kuiba kwenye biashara yangu, lakini wamekuja, sijaitia matatizo, hii imetoka wapi? Kumbe ni kanuni simple tu, kile kitu ambacho hukitaki, yani unajifanya kama umerelax, ukakitengenezea mazingira tu, umerelax, ukihitaji hicho ndo kinachokuja. Sasa fanya hivi, usiwe na pressure ya maisha, usiwe na pressure ya kuhangaika kutafuta pesa sana hadi ukajisahau, bali tengeneza mazingira pesa kwako ije kawaida. Ndio maana unaweza ushangae kwa nini mtu yule ambaye anapambana usiku na mchana, anafungua hichi, anabeba vitu, anafanya kazi kwa nguvu sana, hafanikiwi. Lakini yule ambaye anatumia akili, anawatumia watu wanafanya kazi, yeye ndo anayefanikiwa. Kwa hiyo jifunze hii kanuni ya kutohangaikia fedha, fedha acha ikuhangaikie, ya kutotafuta furaha kwa lazima, acha furaha ikuhangaikie, bali wewe tafuta kuwa na moyo safi, kufanya mambo yako na kujiheshimu na kufanya mambo mazuri hapa duniani, na maisha yako yatafanikiwa, na milango ya kupata vitu vikubwa vya ajabu, vya kutisha, vya maajabu vitakuja vikiandamana kimoja baada ya kingine. Lakini jambo la saba ambalo unatakiwa usilisahau kabisa ni sema hivi, mimi nitanyenyekea tu mbele ya Mungu, lakini dunia, watu wa dunia hawa watanyenyekea na kupiga magoti mbele yangu. Hii ni maana gani? Hii ni maana kwamba siku zote sisi wanadamu, yani ili uweze kufanikiwa kweli, lazima uwe ni mnyenyekevu mbele ya madhabahu unayoijua wewe.
Kwa mfano, wale watu wanaoenda upande wa pili au watu wanaoenda sehemu nyingine ambazo ni za sirini, wale wakienda, wakifika kule, hata kama yule mtu wa sirini yupo, wao watakuwa humble, watanyenyekea kwa sababu ndo nguvu zao wanakozipata. Na watu wengine wanaoenda kule inabidi uwe humble mpaka upate nguvu ile unayohitaji. Sasa ndo maana useme hivi, nitanyenyekea mbele ya Mungu, lakini dunia, watu wa dunia lazima wanyenyekee na kupiga magoti mbele yangu. Ina maana gani? Hapa inabidi kwa Mungu usijiinue. Huwa kuna kanuni hivi. Wale watu wanaojiinua sana na kujitapa sana hapa duniani, hakuna hata mmoja alishawahi kufanikiwa. Wote wameishia njia panda. Lakini wale watu wanaofanya mambo yao kimya kimya, hawataki, hawana majivuno, ukaidi, kiburi na kujiona wao ni bora kuliko wengine, wamekuwa wakifanikiwa kwa njia rahisi, kwa sababu ni rahisi sana kutumiwa, kupendwa, kuthaminika na kupewa connection. Na wewe iga hayo maisha na kupa uhakika hautoshindwa mwaka huu kupiga hatua, hautoshindwa mwaka huu kufika mbali, hautashindwa mwaka huu kuwa ni shining star, hautoshindwa mwaka huu kuwa ni nyota inayong'ara kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, na kama umependa, umelike hichi kitu, na kuomba share kwa watu wengine ili wazidi kufika mbali, kufanikiwa na kwa watu wakuu, ili nyota zao sasa zisije zikazima hata siku moja. Asante sana.